Falsafa hizi. Kwa nini Dorcas akatafutwa? Kwa nini Danieli akafaa mpaka kwenye ufalme wakadumu katika nyakati tatu? Kwa nini? Kwa nini alitafutwa? Kuna falsafa mbili pana ambazo nataka tudiscuss hapa kwa haraka. Kitu cha kwanza inasema hivi: learn to keep people dependent on you. Hiyo ni hoja ya kwanza. Jifunze kuwafanya watu wakutegemee. Hakikisha unategemewa. Mchungaji Makundi, learn to keep people dependent on you. Jifunze kuwafanya watu wakutegemee. Yaani kama unakaa mahali hautegemewi, hauna maana ya kuwepo. Utakuwa tu mzigo, kiumbe mzito, na unachafua mazingira, adui wa NEMC. NEMC wanakutafuta hawajakupata tu. You must know. Ni maiti ngapi, ni watu wangapi walikufa wakati wa Dorcas? Kwa nini walizikwa haraka, kamati ya mazishi na kupeleka watu kaburini? Why Dorcas wasema no, hatutamzika? Dorcas alijifunza kuwafanya watu wamtegemee. Jifunze mwaka wa 2025, jifunze watu wakutegemee. Wafanye watu wakutegemee. Waaminishe kabisa kwa dhati. Usipokuwepo sauti ya kwanza, hamna kitu hapo. Usiwaburute watu. Wala usiwe kiongozi ambaye unatawala watu kwa mabavu. Wafanye watu wakutegemee. Na jitahidi wakutegemee as much as you can. Kwa namna unavyoweza. Watu wategemee, waseme shule fulani ina matokeo mazuri, napeleka mtoto wangu pale. Watu wa mjini wakutegemee. Watu wategemee kwenye saluni yako ya kwamba tukifika saluni haina foleni, kuna vifaa vya kutosha, hakuna maambukizi ya nywele na magonjwa ya ngozi. Wamesema amina wachache. Sio tutoke saluni leo, kesho turipoti Muhimbili kwenye kitengo cha ngozi. Never. Hatuhitaji kitu cha namna hiyo. Tunahitaji utengeneze mazingira ya kutegemewa. Na kama hautegemewi, una taswira nyingine tu. Mtu anaweza akakusalimia, Bwana asifiwe, Bwana hivi unafikiri kama hivyo, lakini anakuona kabisa zero. Mama mmoja katika kutafuta mahaba ni uwe haya, akachukua simu ya mume wake, anajaribu kupekua pekua, angalie jinsi ambavyo mume wake anamuita, pengine sweet heart, honey, pineapple, apple. Akapekua akaona hapati. Akasema ameniandikaje? Ameniandika Mainani. Mwisho akaandika namba yake ya simu, alafu akaipiga ili itokee pale kwenye screen. Akakuta ameseviwa kimeo changu. Akaanguka akazimia. Lazima uishi hapa duniani kutengeneza mazingira ya kutegemewa. Tumeandalia mkutano wa Injili, tumuite mhubiri gani anayetegemewa Dar es Salaam? Tunataka tuna kongamano la uimbaji. Tunamuita nani ambaye atakuja kwenye kongamano hili? Kwaya ipi? Basi wapange foleni. Kwaya kuu Kijitonyama, kwaya uinjilisti Kijitonyama, ndani ya safina. Tungempigia Bwana makofi mengi, haleluya. Watu waliofanikiwa duniani ni wale ambao wametegemewa kwenye ulimwengu wa teknolojia, kwenye agriculture, Kwenye management na leadership, kwenye uongozi na siasa, kwenye maombi, watu ambao wametegemewa ni mmoja wapo, na Dorcas anategemewa. Watu wanapenda mitindo, watu wana ndoto ya kuvaa, lakini wanajua hatuwezi kuvaa bila Dorcas. Amekufa kufaje? Uwe na hakika kuna watu ambao akifa ni msiba wa mji mzima. Fulani kafa kweli jamani, sijui maisha yatakuwaje, tutamisi huyu mtu. Watu wanazimia. Mimi nilishaenda kwenye misiba ambayo wanafamilia hawajafiwa, jamii ndio imefiwa, uwanja mzima watu wanaomboleza msiba wa kitaifa. Alafu kuna mtu akifa, hata kama hawajasema waziwazi, lakini ndani wanasema afadhali. Hata amekufa kweli jamani, mmeangalia vizuri, kanyamaza. Wafanye watu wakutegemee. Fanya hata watoto wako basi, kama umeshindwa watu wengine, fanya hata watoto wako wakutegemee, wajue kuna mama, wajue kuna baba. Fanya hata mume wako akutegemee. Fanya mke wako akutegemee. Kama kuna jambo ambalo linaumiza leo ni watu kutokutegemewa. Na wengine mnataka kabisa kujiuza. Unaenda wapi? Kwenye soko lipi? Soko lipi? Kanisani au nje ya kanisa? Market yako wapi? Watu wa Kenya wanasema market. We market yako wapi? Unategemewa au unatuzingua tu? Hiyo ni falsafa pana sana. Wafanye watu wakutegemee. Dorcas alifaulu akategemewa. Nitakwenda kwa haraka. Lakini jambo la pili, falsafa ya pili pana, anasema hivi: make them want to follow you. Make them want to follow you. Wafanye watu wakufuate popote ulipo. Na lazima uwe na cha ziada ambacho watu watakufuata. Kama ni kwenye Instagram, waone sababu ya kukufuata. Na wengine unaweza ukauawa na mtimanyongo, unasikia tu hasira. Unajishangaa, mbona mimi sina followers? Wanafuata nini? Wanafuata nini? Kitu gani ambacho unacho kinachosababisha wakufuate? Na hasa kwenye leadership, kama ningekuwa naongea na viongozi, watu wakufuate. Umewekeza kwenye leadership kiwango cha watu kukufuata. Hawawezi tu watu kukufuata hivi hivi hata kidogo. Ndio mnakujikuta mnaanza imani za kuroga, mnaanza imani za au kuchafuana kisiasa, au kuchafuana kwa maneno mabaya, never, au kuuana. Lazima ujue kama kiongozi ufanye nini ili watu wakufuate. Na lazima uwekeze kwenye uwezo ulionao. Lakini hili ni pana zaidi. Watu wanaondoka hapa wanakwenda India, wanaacha hospitali yangu ya Nkwarungo. Wanatoka Machame, wanatoka Uswaa, wanakwenda India na hospitali ya na msalaba huko pale Nkwarungo Mandede. Why? Wahindi kwa teknolojia ya afya na matibabu na watu kwa kuwa wana ndoto ya kuishi, wamewalazimisha watu dunia nzima kuwafuata kuko India walipo. Kwa hiyo watu hawaogopi umbali wala gharama. Juzi nimeombea familia moja, mnaambia mchungaji, tunashukuru tunaondoka kwenda India, gharama ya matibabu ni milioni 700, milioni 470 na tumeshazipata within a family.
Wanaenda India milioni 470, wanaondoka, wananiaga, nikawaombea. Huku roho nikasema Mungu wangu zote. Nikamwambia mbona mkwenda Nkwarungu? Akaniambia tuendelea na maombi mchungaji, endelea kutuombea. Wafanye watu waone umuhimu wa kukufuata. Sasa mchungaji Kishe, utakuta siku hizi watu wanafungua ma ministries, sijui makanisa, maibada. Unakuta hapa pana choo cha passport size na mlango wa kanisa vinaangaliana hivi. Ukiuliza huyu mtu kwa nini amefungua kanisa hapa, yani kwenye uswahili huu hapa nini? Mbona hapana ramani ya mpango mji na kwa sababu eti kuna watu. Kwa hiyo mchungaji anafuata watu. No, huko ni kushindwa kabisa. Kama watu wanakwenda wananiaga hapa wanaenda Nigeria. Mimi kuna watu ambao nilikuwa mchungaji wa Kariakoo that time wakati wa kikombe cha babu. Na watu wanakuja pale wananiaga pale Kariakoo. Kuna mandolini, unajua walikuwa wanakwenda na zile Land Rover ndio zilikuwa zinakwenda huko Loliondo. Wanakuja wananiambia mchungaji, tumemaliza ibada ya Morning Glory tunakwenda kupata kikombe. Wapi? Loliondo. Nasema Mungu wangu. Kwa nini demandi? Lakini sio hivyo, mpaka kesho kuna watu wananiaga hapa. Mchungaji, tunaondoka tuna maombi. Tunaondoka tunaenda Nigeria. Tunaondoka tunaenda kwenye makongamano. Sijui. Tunaondoka, watu wanaondoka wanaenda Ulaya, wanaenda. Mchungaji, naondoka naenda kwa Joel Osteen. Naondoka. Ana gharama ya mamillions na masafa marefu ya safari. Kwa nini anakwenda kote huko? Kuna kitu ambacho anakiona ambacho pengine mchungaji Kimaro mimi sina pengine. Na ni kwa sababu gani? Falsafa, make them want to follow you. Wafanye watu wakufuate. Juzi nikaenda kuomba na familia moja. Nilipofika naenda kufanya huduma, waliniita kwa ajili ya kufungua nyumba yao na kubariki nyumba yao Masaki. Nilipofika wakawa mama amechelewa kuja. Tukamsubiri kama nusu saa. Akasema nilikuwa mafoleni anatokea Mbagala. Mbagala rangi tatu, Mbagala Charambe. Kaambia mama, unatoka Masaki unakwenda Mbagala Charambe, nini ulienda kufuata? Akasema kuna fundi wangu wa nguo. Mama mwenyewe ni mama anakaa Marekani. Amekuja hapa kwa likizo na familia yake, wamejenga nyumba, wanataka hivyo ananiambia fundi wangu mchungaji yuko Mbagala. Mimi vitenge navyovaa Washington DC na vishonea Mbagala huko Charambe. Lakini jirani yake tu pale pana, unajua matela ya huku nani sasa huku Masaki. Kwanza yana mabango alafu yanawaka taa usiku na mchana. Sio hayo yatatusababisha tuje kwa sababu ya mataa. Tunataka impact. Hayo makofi hayatoshi. Ungempigia tena Bwana makofi mengi. Haleluya. Fanya watu wakufuate. Watafute fundi tiles alipo. Wafuate duka lako mahali ulipo. Wafuate chapati zako. Mimi nilikuwa nakaa Tanga. Nilikuwa nakaa Tanga na pale barabara ya 10 na ngapi ilikuwa ile barabara ya 12 au barabara ya ngapi? Na yule bibi mmoja Mdigo anapika chapati pale barabara ya 12. Mabasi ya Takwa kutoka Mombasa yanapanga foleni. Anauza chapati Mombasa. Ni mbibi wa kawaida kabisa, lakini yuko pale Mdigo. Waarabu wa Mombasa, Waarabu wa Pemba wanakuja pale kutafuta chapati. Waarabu wa Saudi Arabia na Dubai wanauliza ndugu zao, tuleteni chapati ati. Wanawafuata. Na kweli zile chapati za yule bibi kama ukurasa. Ukipekua hapa panatoka ukurasa mwingine, ukia hapa ukurasa, kurasa haziishi. Bora mcheke tu. Sasa ukizingatia michapati yako mpaka isha kung'oa meno mpaka unakula chapati. Ruamo saria. Unakula chapati mpaka una shida sasa hivi ya nini?
Zimeshakuwa sugu kama za msumeno. Unafikiri kama kuna mashine humo ndani. Basi unakuta mume wako anakupongeza tu, mama asante kwa chakula, kwa chapati, unaitika tu. Kumbe ngoma imechoka mpaka inalala usiku inaota inatafuna am, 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 kwa sababu ya mazoezi ya kuchafuna chapati ngumu. Hebu punga mkono. Wafanye watu. Ninakuombea mwakani, mwaka 2025, wafanye watu wakutafute. Kama kuna watu wachache hapa wangesema amina, wanaosema nitafanya watu wanitafute, alafu ungempigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Hallelujah.